Nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Joyce. Joyce nani?
Joyce Guma.
Joyce.
Guma.
Joyce Nguma. Ehe.
Mimi nashukuru Mungu tokea niingie katika madhabahu haya, naona Mungu akitenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana, lakini hata sikumwelezea pasta. Wakati tu akiniombea alikuwa anashika tumbo, kwa sababu hata alikuwa na uvimbe kabisa, eh,
Ulikuwa na uvimbe kwa tumbo. Na wakati nikikuombea na kuwekelea mkono wangu kwa tumbo. Ehe.
uvimbe hata nikachangaa, nikawa na kidonda, nasikia kidonda. Hata ile siku kaniombea pale nikapiga kelele, nilikuwa kidonda kabisa.
Kwa hivyo kuna uvimbe na kidonda kwa tumbo.
Lakini kupitia kuniombea pale, yani hiyo hali ikaacha kabisa sahihi,
Kabisa. Hauna uvimbe na una kidonda.
na sina kidonda tena, eh, nikapona kabisa.
Eh?
Na pia nashukuru Mungu kwa sababu tokea niolewe ilikuwa ni shida sana, hata harusi ilikuwa shida sana.
Harusi yako ilikuwa kwa shida.
Kwa sababu huyo bwanangu walikuwa wameambiwa kabisa hawataoa na hawataolewa, hata kwa familia kwao, hata iko na sisters zake watatu wakubwa hawajaolewa.
Kwa familia kwako.
Sasa akaambiwa wewe ni nani hata wataka kuoa, tutaona hiyo harusi kama itakuwa. Lakini tunashukuru Mungu kupitia maombi harusi ikafanyika. Sasa kumaliza harusi yani walikasirika na wakasema saa hii tutaona kama mtapata watoto. Sasa ikawa shida, mimi nilikuwa nikilala yani na wananifukuza watu, wananifukuza na wana hasira kabisa, wakanifukuza mara ya kwanza, wakaona wanipata, wakanifuata mpaka huku, wakawa wananifukuza.
Watu wanakufukuza.
Lakini nashukuru Mungu kupitia maombi, yani hiyo hali ikaondoka. Ilipoondoka hiyo wiki tulikuwa kwa ibada Tuesday, nilipofika nyumbani nikakuta vijana wawili wamekuja na mizigo yao nyumbani.
Nyumbani.
Sasa kwangu
Ulipotoka ibada.
jioni kuna wageni vijana wa barobaro na mizigo yao,
Mabarobaro, ukisikia mabarobaro sio watu watu wamepaa.
yani wamebeba bagi, kila mtu bagi zake mbili. Sasa kuona mimi kweli huwa napenda wageni, lakini hiyo siku walinishtua. Kasema wao wamekuja kivipi hapa? Lakini rohoni nikaambiwa kuwa si umeshinda kiroho, sasa hivi wamekuja kimwili, sasa hao wametumwa.
Ona yule anatembea mwenyewe.
Hata nikapiga wifi yangu nikamwelezea, ndio akasema ah, basi hao hapana, lakini wewe fanya hivi, si asubuhi enda kazi, mwenda kazini, nyinyi nendeni kazini, haya mkirudi jioni, haya mtashughulika hapo jioni kule mtafanya, haya ni hivyo hivyo. Lakini mimi nikawa na wasiwasi, nikasema hao hapana. Hata ikabidi hata hiyo room yangu niwe nimeifunga. Nilipoifunga basi hao wakawa wako na hasira kweli. Nikaenda kazini siku ya kwanza, nikaenda siku ya pili, ndio nikamwambia bwanangu, si waulize hawa wamekuja kivipi, kwani hawaongei? Ndio alipouliza akauliza tena, huko nyumbani umesema? Akasema mama anajua na nyanya pia anajua. Sasa ndio mko hapa, mtarudi lini? Wakanyamaza, ndio ikawa ni basi, wako hivyo hivyo tu, wamenyamaza, lakini wamenikasirikia. Sasa wakakaa hapo, ilipofika Friday, sijui kulifanyika nini, wakasema wanaenda nyumbani, wakabeba mizigo yao wakarudi. Sasa hicho kilichotendeka sasa huyu bwanangu sasa, ile hali ambayo nilikuwa alikuja akakwambia pasta, ndio ikawa hivyo sasa.
Ikawa.
Tokea hapo sasa walipoenda, hiyo hali ndio ikaanza basi, ikawa ndio ni hivyo kabisa, hakuna chochote.
Ikaanza ile kabisa.
Lakini tunashukuru alipotuelezea kupitia maombi, saa hii ashafunguka.
So wajua hata hawajui nini unasema na nini. Ama tusiseme. Tuseme. Asema wewe mwenyewe kwa sababu unasema mimi sisemi. Sema tu. Hali gani ile ilikuwa hivyo?
Hiyo hali ilikuwa yani nguvu za kiume yani zilisha kabisa, akawa yani yuko tu ni mwanaume yuko tu.
Hali gani? Yuko tu amekaa pale ni mtu.
Sasa ikawa hivyo, ndio sasa ndio nikamwambia wewe nenda ueleze pasta hiyo hali ndio itakuaje. Na pasta alipomwombea hiyo hali ikaacha. Hata saa hii nashukuru Mungu.
Hata anashukuru Mungu. Anashukuru Mungu. Sasa amesema anashukuru. Mungu atapata. Si mwenzenu ameshukuru nyinyi na nyinyi. Mnashangaza. Si ameshukuru Mungu. Endelea kushukuru.
Na nashukuru sana kwa sababu Nashukuru hata bwanangu sahihi, yani naona mwanzo alikuwa nini mambo ya Mungu sana, lakini sahihi hata huyo ndio yuko mbele sana.
Hata nilikuwa alipofundishwa wazee waume wanastahili kuwa vichwa.